Kipindi ni Morning Trumpet, mimi ni Jabal Hashim, tuko vema kabisa kukuletea matangazo haya. Na sasa basi ni wasaa wa mapitio magazeti. Nimejiunga na mwenzangu hapa Sofia Kilumanga. Habari za asubuhi Sofia.
Salama za kwako jamani.
Pamekucha? Ndio, habari za Ijumaa.
Tunashukuru Mungu tumeiona siku mpya.
Kwema kabisa.
Kwema, tunashukuru Mungu.
Sawa sawa. Basi tutahakikisha basi mimi na mwenzangu tunakupitisha vema katika magazeti ambayo yametufikia hapa studio. Mimi mkononi na gazeti la Tanzania Daima sauti ya watu na gazeti la Champion, gazeti mahususi kabisa kwa habari za michezo, vile vile na gazeti la Hoja.
Naam, mimi mkononi na gazeti Tanzania Fikra Kinifu na gazeti Mwananchi Nipashe, na katika michezo gazeti la Bingwa.
Naam, karibu katika mapitio ya magazeti. Nikupe ruksa uanze wewe.
Okay. Gazeti Mtanzania Fikra ya Kinifu Jumaa leo katika ukurasa wake wa juu umeandika uraisi Kongo njia panda. Tshisekedi atangazwa mshindi, mshirika wa Kabila abwagwa, wapinzani kanisa Katoliki Ufaransa wapinga matokeo. Habari hiyo iko katika ukurasa wa 4 na 19 wa gazeti hili la Mtanzania. Nasema Tshisekedi alipata kura milioni 7.051 akimshinda Fayulu aliyepata kura milioni 600.366 sawa na asilimia 34. Mgombea urais wa chama tawala FCC Emmanuel Shadary alipata kura milioni 4.357 sawa na asilimia 23 ya kura, na hayo yalisemwa na mwenyekiti wa tume. Hii ni kashfa mbaya sana, matokeo hayana uhusiano na ukweli halisi. Raia wa Kongo hawatokubali utapeli kama huu daima. Haya ni maneno ya Martin Fayulu. Na askari wa dhahabu Mwanza waendelea kuhojiwa, ukurasa wa 4. Ripoti maalum inasema changamoto za uhaba wa madarasa ulivyotikisa, ukurasa wa 3. Ndege mpya ya 6 kuwasili leo, ukurasa wa 4 una habari hiyo. Na ukurasa wa michezo umeandika Simba SC Azam FC zapania kutinga fainali Mapinduzi kibabe, ukurasa wa 22. Yanga dhidi ya Biashara, Azam dhidi ya Pamba, kombe la shirikisho, ukurasa wa 20. Na Kevin Hart aomba tena radhi, ukurasa wa 21. Hii ni katika burudani. Na hizi ndo dondoo zilizopo katika gazeti la Mtanzania Ijumaa ya leo. Jamali.
Nikamate gazeti la Tanzania Daima sauti ya watu. Habari kubwa katika gazeti hili ni sakata la CAG CAG. Spika Ndugai limemdamshi. Zitto alipeleka Jumuiya ya Madola. Shule binafsi zapata kibano. Marufuku kuwarudisha nyumbani wanafunzi wasio na ada. CAG Asad hajamjibu Spika Ndugai. Malipo ya korosho paswa kichwa. Vigogo wakwepa kwenda jela. Shike Said ni ushindi wa Kabila upinzani. Ukurasa wa mwisho wa habari za michezo. Yanga yapewa Wakuria ASFC. J Saora watua usiku mnene. Dr. Tulia kona show ya Triple C kesho. Haya, hilo ni gazeti la Tanzania Daima sauti ya watu.
Sasa gazeti Mwananchi katika ukurasa wake wa juu leo limeandika Zitto Ndugai wanyukana sakata la CAG kuhojiwa, ukurasa wa 5. Wapinzani nchini watoa neno mpinzani kushinda urais DRC, ukurasa wa 5. Na yaliyomo katika ukurasa wa 6 anasema mapya kortini mswada wa vyama vya siasa. Waziri Kairuki alivyoponyoka panga la JPM, ukurasa wa 4 una habari hiyo. Mghwira atoa angalizo, DC mwingine Kilimanjaro akisweka wawili mahabusu, ukurasa wa 3. Mapinduzi Zanzibar, ukurasa wa 8, utata ulivyozidi John Okello kutajwa, vyombo vya habari vilivyoripoti mapinduzi, ukurasa wa 8 una habari hiyo. Na ukurasa wa michezo wa gazeti la Mwananchi, mabeki washikilia ushindi Simba. Ndo dondoo ya habari za michezo zilizoko katika gazeti la Mwananchi.
Nikamate gazeti la Hoja. Haya, habari kubwa katika gazeti hili ni Rais Magufuli bado nina kazi kubwa. Baadhi ya watendaji wanamwangusha, wananchi wasema atashinda vita.
Polepole Magufuli hana mpinzani CCM 2020. Kada NCCR Mageuzi ya ponda wapinzani. Ukurasa wa mwisho wa habari za michezo. Igangula aja na mikakati kabambe kuipaisha Yanga, atamba kuanzisha mfumo wa kampuni mara haraka. Tatizo la mishahara ya wachezaji waajiriwa litakuwa historia, asema kiongozi lazima awe mbunifu wa miradi klabuni. Hata bila Manji Yanga inawezekana. Simba kuogelea mamilioni ikishinda JS Saoura. Mo ataka timu iandike historia ya kwanza nchini. Timu kusakata soka la ushindi mwanzo hadi mwisho. Gazeti la Hoja hilo.
Gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii Jumaa leo limeandika Zitto amshitaki spika Jumuiya ya Madola, ataka aingilie kati sakata la CAG, aonya athari za uamuzi wa Ndugai kuhusu hatua kumwita mbele ya kamati ya bunge. Ukurasa wa pili una habari hii kwa kina. Hii ikiwa ni habari iliyopewa kipaumbele katika ukurasa wa juu wa gazeti la Nipashe. Maumivu mafao ya baki watumishi sekta binafsi, ukurasa wa pili. Wanne wafariki dunia kwa kula kibudu, ukurasa wa tatu. Na mpinzani alivyoibuka kidedea uraisi Kongo, ukurasa wa 25. Yaliyomo katika ukurasa wa pili, mwalimu afa kwa sumu, mwalimu afa kwa kunywesha sumu, ukurasa wa tatu. Wamiliki wa shule waonywa ada. Kurasa wa mwisho ikiwa ni ukurasa wa michezo wa gazeti hili la Nipashe imeandika Simba striker wa Arabu beki. Takwimu zinatisha kila upande kwa safu ya ulinzi ikionyesha ni mechi ngumu. Yanga yapewa biashara FA, Tiboroha atema cheche na Rashford namba 1 mbele ya Lukaku, ukurasa wa 30. Hilo ni gazeti la Nipashe.
Nihitimishe kwa gazeti la Champion, gazeti mahususi kabisa kwa habari za michezo. Habari kubwa hapa ni Waarabu waipa Simba mamilioni, watu wa daa usiku wabeba chakula na maji, wanachama Simba wajiandaa mapema, kisa Waarabu, Ridhiwani amvaa Manara, mafaili ya Waarabu yakabidhiwa kwa Mo, Yanga Ilala wagomea uchaguzi wapingwa, Mzee Akilimali atunguliwa kampeni za Yanga. Mwisho kabisa gazeti hili la Champion, gazeti mahususi kabisa kwa habari za michezo. Mourinho huru kutua Real Madrid. Diego Maradona aendeleza vita na Messi. Rashford anunua nyumba kwa bilioni 3.5. Man City ni balaa, yashinda 9-0. Hilo ni gazeti la Champion, gazeti mahususi kabisa kwa habari za michezo.
Gazeti Bingwa likiwa ni gazeti la michezo, hilo ndo nakamilisha nalo mapitio ya magazeti mikononi mwangu. Katika ukurasa wa juu kabisa imeandika Waarabu watapigwa kwa staili hii, Simba wajinoa kwa mipira ya adhabu, Chama akoleza pasi zake za mpenyezo, Yanga waondoka na mtu Zanzibar, Zahera achekelea draw kombe la shirikisho, Ramos afikisha mabao 100, ukurasa wa 24 una habari hiyo. Azam Simba kitaeleweka Mapinduzi Cup, ukurasa wa 3. Na ukurasa wa mwisho wa gazeti hili la Bingwa maandika haondoki mkongwe Spurs zikataa maini Baka Real Madrid kwa Kane. Na kazi ya Ole ya mkuna Guardiola, ukurasa wa 23. Wapinzani wa Liverpool UEFA wapata pigo, ukurasa wa 22. Ramos afikisha mabao 100. Na kumbe Diaz alikuwa Man City, kimwili roho ilikuwa Madrid, ukurasa wa 10 umeandika hivyo. Na hizi ndio dondoo za habari za michezo katika gazeti hili la Bingwa.
Haya, mimi mkononi nilikuwa na gazeti la Tanzania Daima, sauti ya watu, gazeti la Hoja pamoja na gazeti la Champion, magazeti ambayo yametufikia studio.
Okay, mimi nilikuwa na gazeti Mtazania, nilikuwa na gazeti Mwananchi, Nipashe, na katika michezo nilikuwa na gazeti Bingwa.
Nikushukuru mtazamaji kwa kufuatilia dondoo hizi za magazeti, na haya ndio magazeti ambayo yametufikia studio kwa siku ya leo, na ama kwa hakika tumehakikisha basi tumekupitisha kwa zile kwa dondoo ambazo zilizopo kwenye magazeti hayo. Ni Ijumaa leo, siku nzuri kabisa ya kumalizia malizia wikendi.
Nimruhusu mwenzangu Sofia Kilumanga kuweza kupumzika nami niweze kumeza mate kidogo, na kisha tutarejea, utakuwa wasaa wa mada. Leo tutakuwa na watu wa Dar es Salaam, wapo tena hapa studio. Nini jambo, wana mapya yapi? Wana jambo gani la kutuambia sisi wa Tanzania? Subiri muda huo utafika, na kisha tutafahamu mengi kuhusiana na watu wa Dar es Salaam. Tupate mapumziko mafupi na kisha tutarejea tena kuendelea zaidi.